Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na mleta huyu jamaa ambaye ameponda biashara yake kwa kusema Watanzania wengi wanaacha kufanya vitu vya maana kutafuta connection. Kazi yao ni majungu tu na kulalamika, wanakalia umbea kwa Mange Kimambi. So Mange Kimambi bwana akawa amechukizwa kweli na huyu jamaa. By the way, huyu jamaa yuko Ulaya huko. Na Mange Kimambi akawa anasema huyu jamaa anaishi Ulaya, analelewa na bibi wa kizungu, alafu anakuja kuanza kuiponda biashara yangu. Jamaa anasema hivi.
Alafu anakuja kulalamika, oh mablaza atusaidie, wako Ulaya hatupi connection. Connection za nini? Connection unazipata kwa Mange Kimambi huko, hizo ndo connection zako. Endelea tu na connection zako hizo. Yaani unashindwa kutumia bando lako kuingia Google kutafuta michongo ya maisha yako ya baadaye, bali umesimama kwenye udaku. Endelea tu.
So hivyo ndivyo jamaa ambavyo alisema, na Mange Kimambi akaja akasema ila Watanzania wana roho mbaya yani. Yaani watu wanaumia sana Mange Kimambi kutengeneza hela kwenye app. Lione pua kama ngumi, lenyewe lipo Ulaya linalelewa na bibi la kitasha, alafu linawasema watu kutumia buku mbili kwenye app. Lenyewe siku nzima linachezea video games, usiku linachezea nywele za sehemu za siri zenye mvi, alafu anajiona lina akili ya maisha kushinda wengine. Nikome mbwa wewe, fanya yako, acha wivu na mimi. Kila mtu na njia yake ya kutafuta pesa. Kama wewe ulivyoamua kutafuta pesa kwa kunyonya huyo bibi kikongwe, na mimi pia ndo nimeamua kutafuta pesa kwa umbea. Muone na pua yako kama sketi ya solo. So manake hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi ameweza kumchana huyu jamaa. So huyu hapa akaja akasema kwamba kaongea ukweli, lakini akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba then tukapanic. Yakaja akasema sketi za solo zinapatikana dukani kwetu, mkaribie jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi huyo mbibi yake hana dada, hana dada yake pia anipasie. Yakaja akasema kwamba usiku anachezea nini hapo sijaelewa yani. Yakaja akasema pia kwamba mtagi tukamzalilishe. Huyu akaja akasema pia kwamba sketi ya solo. Yakaja akasema mwanangu, unasemwa huku, anaitwa yatima wa Ulaya. Kwamba huyo mshikaji ndo anaitwa yatima wa Ulaya. Okay. By the way ni yeye. Jamaa anatumia hilo jina la yatima wa Ulaya. Akaja akasema maisha yangu ya baadaye, yeye ya nini? Yeye mbona akatumia bando vibaya? Si angeingia Mange Kimambi hapo asome umbea tu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba lakini hajasema kwa ubaya dada wa taifa. Kasema tu ndugu na jamaa na marafiki zake, kwamba kawasema ndugu jamaa na marafiki zake, hajakusema wewe, hujamsikiliza vizuri. Kichambo tu kala. Huyu akaja akasema pia kwamba yatima wa Ulaya amemtoa, kwamba amemtoa TikTok amemleta huku. Anasema kwamba mbona hafanani kabisa na huku huyu muhuni. Huyu akaja akasema pia kwamba yatima wa Ulaya leo kapostiwa ise. By the way jamaa anaitwa yatima wa Ulaya. Kwa sababu kwamba sasa mbibi wake akiona hapa sipenzi litaota nyasi. Anasema kumbe watu wenye rasta mkiongozana nao mnajionaga heshima. Akaja akasema pia kwamba huyo mbibi anajua hata Instagram sasa eji yake imeenda, anasali tu kanisani, hamjui Mange Kimambi wala dada wa taifa. Akaja akasema kwamba maisha yanaenda kasi sana. Wanaojifanya wanatoa ushauri wa maisha ndiyo njia wanatumia kupata riziki ni kwamba wanaojifanya kutoa ushauri wa maisha na hizo ndo njia zao za kutumia kupata riziki ni huzuni kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye sketi ya solo du. Yakaja akasema hivi, kwa nini watu wanamchokozaga dada Chikonda? Yakaja akasema hapo kwenye sketi ya solo hapo umenikumbusha mbali sana. Kwa sababu kwamba rafu dada Mange ni kuongezee hapo, huyu anaokotaga jalalani huko Ulaya, kwamba anaokotaga jalalani huko Ulaya ndo auze apate hela. Anasema kwamba TikTok anajiita yatima wa Ulaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini sketi ya solo? Hii akaja akasema hao mabibi mbona sisi Hatuwapati dada Mange, hizo ndo connection sasa tunazozitaka. Mwingine akaja akasema uliyajuaje yote hayo au ni kibenteni chako nini? Na akaja akasema pia kwamba aisee wa Bongo tuna kazi aisee. Mtu kaelimisha kuhusu rasta, kwamba mtu kaelimishwa kuhusu rasta halafu eti mbona ana rasta. Slide ya pili anasema kwamba hata kama wangapi wanakataga rasta, anasema kwamba hapana, kwa kweli wabongo tuna shida. Yakaja akasema pia kwamba wanaonaga kufika Ulaya wao ndo kila kitu. Huyu akaja akasema pia kwamba jifunze kusoma mpaka mwisho ndipo ungelewa. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo jifunze kusikiliza hiyo video uelewe alicho comment. Okay. Yakaja akasema da, huyu kaka anakaa eti anaonekana choko sana. Huyu akaja akasema kama michongo ingelikuwa kwenye Google basi kila mtu angelikuwa nayo. Huyu akaja akasema si ndo hapo watu wananikeraga kujifanya wako serious Google kwenye Google kwenyewe wanaposti wakina Mange Kimambi hao hao. Yakaja akasema ujuaje mwingi kumbe bule. Huyu akaja akasema yeye atuambie hiyo Google imempa mchongo gani zaidi ya kwenda kulelewa huko USA, ndo anatuona sisi hatujielewi aisee. Kwa sababu kwamba ndicho anachosema sasa kwamba sasa hamtafuti ndio maana unaamini hamna. Ni kweli opportunity zipo Google na YT. Hasa kwamba wekeza huko kwa wiki moja tu uone. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye kuchezea nywele za sehemu za siri halafu za bibi kizee wa kizungu inakuwaga kama zinakuwaga kama njano njano fulani hivi. Yakaja akasema pia kwamba umejuaje kama zinakuwaga za njano? Kwa sababu kwamba nina video za mama wa kizungu. Yakaja akasema pia kwamba kwani kaongea kwa ubaya hapo dada Mange? Mbona naona kama amekupatia tu promo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.